Simba unaozungumziaje kwa namna jasho kweli kweli?
Kwanza jambo la kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama, ndio kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Tumeona umecheza vizuri dakika zote 90, lakini dakika za mwisho mkacheza pungufu, lakini bado mliwazidi Simba. Kipi ambacho mmekuja kupambana, kuja kutafuta jina au ni kwamba hiki ndio kiwango chenu?
Kwanza kingine namshukuru ticha wetu katuelekeza maelekezo na hii sisi tumeyafanyia kazi. Kwanza tumeingia kwa kuheshimu Simba sababu ni timu kubwa sana. Kwa hiyo tumeingia kwa kuheshimu, hatujawadharau na maana mpaka tumefanya hivyo vizuri.
Au mliingia kwa tahadhari kwa kuamini Simba ni timu kubwa au mnatafuta jina? Kwa sababu tumeona michuano ni moja ya michuano ambayo imekuwa ikitoa vijana wengi sana kuelekea kule Tanzania bara. Tumeona msimu uliopita Baka ni moja watu pia alichukuliwa na Young Africans, au pia ni moja ya nafasi yenyewe kuhakikisha kwamba mnataka kuwa miongoni mwa wachezaji ambao mnakwenda katika ligi ya Tanzania bara.
Kwanza naweza kusema sisi kilichotusaidia confidence, kujiamini. Tunajua Simba ni timu kubwa, tumejiamini, tumewaheshimu. Ndio maana mpaka tumeamua tufanye vizuri, tumesikiliza maamuzi ya maelekezo ya teacher, ndio maana tumefanya vizuri.
Mchezaji gani ambaye leo ulikuwa unatamani siku moja ucheze naye kwenye kikosi cha Simba na umecheza naye leo?
Wachezaji wengi sana, ingawa mchezaji wangu ambaye nilikuwa namtamani sana nicheze naye Chama, lakini ndio hayupo. Chama ingawa yupo ndio hayupo.
Kwa ushindi huu ukitazama kwenye kundi lenu bila shaka mtakuwa mnaongoza.
Ndio.
Ukitazama nafasi ya Simba ndio imeisha hivyo.
Ndio ni ndio nakwambia unapokosea, ukikosea kidogo watu wanakuadhibu. Wamekosea tumewaadhibu.
Shabiki wa Simba Yanga?
Hapana, sina timu. Sina timu, shabiki timu yoyote.
Ungetamani kucheza kati ya timu hizi mbili timu gani?
Mimi ni mchezaji, timu yoyote itanitaka nafanya kazi.
Neno moja kwa Simba Sports Club.
Ni timu kubwa lakini
Inauma. Au unaumia kuona Simba wanaondoka hapa Zanzibar?
Hapana, siumii, lakini ndio hivyo, wamefanya makosa, tumewaadhibu.
Wewe ni rafiki mkubwa wa Chama. Na unatamani kucheza na Chama.
Ndio.
Anakutazama sasa hivi, unamwambia nini?
Ni mchezaji mzuri sana. Mchezaji mzuri, anatulia, ana confidence zote. Kwa ni mchezaji ambaye ana style yani.
Imekuwa ikizoeleka kwamba kombe hili limekuwa likienda sana Tanzania bara. Tutegemee kuona msimu huu mkionyesha maajabu?
Ndio ninavyokuambia, ndio mpira unabadilika. Kwa leo hii tumefanya hivi, kesho mechi nyingine tutafanya vizuri zaidi hapa. Ni jambo la kumsikiliza teacher anavyofanya maelekezo, tukiyafuatilia tutafanya vizuri zaidi hapa.
Shukrani sana.
Asante.